Okay, Ibilisi alinipanda kichwani, sasa ningefanya nini? Hii yote najitetea sababu napanga kiunoni. Ila fande, yo, I go by the name Chris J ndani ya The Podchat na hii ni The Beast Media, lakini leo bwana niko na yule mlimbwenda mliokuwa mnamsubiria kwa amu amu sana, Bagel Nana. Mahali milioni 300 unaijua wewe? Mambo vipi Nana?
Poa, niko poa.
Freshi, mzuka, umewaka vibaya mno.
Mhm. Asante.
Shingapi hivi? Kwanza tuanze kwanza na check kwanza, wigi, miwani, boots za leather, kitopu fulani hivi amazing. Hebu tuanze na nywele, shingapi hapo juu?
Ah, bei tu ya kawaida. Mhm. Lakini imechangamka kidogo.
Kodi ya mwezi mmoja napata hiyo.
Kodi ya mwezi mmoja? No, miezi 9.
Miezi 9.
Mhm.
Kwa hiyo kama milioni hiyo wigi.
Mm.
Wacha wewe. Wewe.
Mhm.
Miwani
Miwani bei rahisi tu 50,000.
50,000.
Mhm.
Top
Topo 100,000.
100,000. Ehe. Kananilia yako kasketi yako.
Sketi sketi 250,000.
Sketi 250,000.
Mhm.
Boots
500,000.
500,000.
Mhm.
Sio kama naiva mimi wenzenu naiziwa. Hey, ah. Kwa hiyo ni jumla hapo mpika kama mbili inafika hivi tuseme, yani kwa chap chap haraka.
Mm. Inazidi.
Au inazidi.
Mhm.
Ah, hatari. Bagel Nana.
Yeah.
Ah, mahali milioni 300. Binti mwenye iPhone 16 yake mjini. Wa kwanza kumiliki nadhani.
Yeah, kwa sisi maGen Z, I think mi ni wa kwanza.
Kumiliki iPhone 16.
Mm.
Sasa why bad ya pink ya Barbie?
Ya pink, ya Barbie. Yeah. Mhm.
Ah, sasa bwana Nana, kwa nini Nana kwanza? Kwa nini bad girl Nana? Kwa nini ulijiita hivyo?
Hiyo idea nilikuwa nimechukua kwa Rihanna Bad Girl. Aha, cause anapenda mavazi, anapenda fashion. So nikatumia jina la Bad Girl Nana kwa sababu hilo Nana nilikuwa naitwa sana shule Nana, wakanitunga jina la Nana.
Okay. Na.
Yeah, my real name is Nancy.
Okay. Nancy.
Yes.
That's your real name. Beautiful name, huh?
Thank you.
Yeah.
So watu wakawa wananiita hivyo Nana Nana. Mi naitwa Nana tangu form 1. I own this name. So kama eti nimekuwa famous ndo nikachagua jina la kuitwa Nana. Watu waliniita hilo jina tangu niko form 1.
Nana.
Mhm.
Oh Nana, what's your name? Yeah, I know that song. Nana, mimi nikufahamu kwenye mziki. Ulianzaje safari yako ya mziki kabla hatujaongelea TikTok?
Actually nimepitia magumu sana kwenye mziki. Nimeanza kujitafuta kwenye mziki, nimetafuta fursa mbalimbali, nikaendaga THT, but nikakosa nafasi ya kuwa mwanafunzi wa pale kwa sababu nilitokea kwenye kile kipindi ambacho walikuwa wana msiba wa Mheshimiwa Ruge Mutahaba.
Ruge. Taba.
Yeah, so ikashindikana na hivi pia nilikuwa na itikasi bado niko shule, so ikawa ni ngumu. So nilivyomaliza ikabidi nipate ushauri kwa madada wa mjini, madada nilokutana nao, wakaniambia kimziki kutoboa wewe sasa hivi itakuwa ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu.
So pitia kwanza kwenye video vixen. So ukipitia huko ukajifunza vitu vingi, ndo utaanza sasa kufanya mziki wako mwenyewe.
Okay. Ni ngoma gani ambayo ya kwanza ulifanya kama Vixen? Kama unakumbuka.
I think Hatutaki Kesi ya Mr. Blue, Rosary, Nguvu za Kiume, nyimbo nyingi nyingi nimefanya, lakini siwezi kuzikumbuka kwa sababu nilikuwa kama na mkataba pale kwetu studio, so every week nilikuwa na shoot, na namshukuru sana kwa sababu nilikuwa napata kipato kupitia kazi yangu.
Na shoot.
So nilivyokuwa sijaanzia kwake, nimeanzia kwa madirector mbalimbali, lakini ikawa ni ngumu kwa sababu unajua kazi zetu za mavideo vixen, afu ukiwa ndo unaanza inakuwa ni ngumu sana kupata labda kipato kile ambacho kinaeleweka. Saa nyingine unakimbiwa na madirector. So nilivyofika sehemu kama ile nikaona mavideo vixen wanathaminiwa, so ikawa ni Moja ya sehemu ambayo imenifungulia mimi njia.
Njia ya kuanza kwenye mambo ya mziki.
Ndio.
Nani, okay, umesema inspiration yako alikuwa ni Rihanna. Kwa Bongo Bongo aliyekufanya uwe inspired kwenye mziki ni nani?
Kiukweli wengi wengi ambao nimewakuta au wamenitangulia wengi, kwa sababu wasanii wengi wanafanya vizuri. So lakini kiukweli sina role model kwamba huyu hapa namfatisha nyendo zake, sina. Mi naimba mziki wangu mimi.
Wewe kama wewe, Bad Girl Nana. Trend yako ya milioni 300 ilikuwa ni milioni 300 eh?
Yeah.
Ah, ambao ukasema mimi siwezi nikaolewa bila milioni 300. Hii ilichanganya watu. Vijana akasema vipi au kupata ulipata SMS ngapi kama wewe mimi mzigo huu hapa na nakuoa?
Kiukweli watu waliotaka kunioa walikuwa wengi, lakini hawakufikia hiyo milioni 300.
Ilikuwa nyingi ndefu.
Yeah, so wengine nilipokea matusi pia, unajiona mzuri sana nini vingi, lakini mi nilichukulia kama ni kwa sababu nilikuwa siko serious kabisa.
Eh.
Mtu unaweza ukatoa mahari ya milioni 300, sio kweli.
So
So mimi mwenyewe nilikuwa natafuta kitu changu ambacho kinaweza kikaniletea mimi kujulikana kwa wakati ule, kwa sababu ma video vixen as you know walikuwa ni wengi.
kingeenda. Kabisa.
So mi nikatafuta njia yangu ya mimi kutokea.
Yeah, okay, kutobolea.
Ndio.
Tunasema hivyo. Safari yako ya kwanza ya TikTok ilikuwaje au ni kitu gani ambacho ukisema okay, sababu tunajua kuna mitandao mingi ya kijamii, kuna Facebook, kuna Instagram of course, kwa sana sana nyinyi watu mavixen na watu wanamuziki, Instagram ni brand kubwa ya kujitangaza.
Ndio.
Kuingia kwenye TikTok nini kilikusukuma?
Kiukweli mwanzoni nilikuwa naingia TikTok just for fun. Ehe, lakini nimejua kama TikTok ina impact kubwa, so nikaanza kuichukulia serious, but mwanzoni nilikuwa nafanyia tu fun.
For fun.
Lakini TikTok ndio imeifanya mpaka mimi nyimbo zangu watu pia wakazifahamu kupitia TikTok. So nimeitokea kushukuru sana TikTok. Kwa sababu cha kwanza imenipatia umaarufu mkubwa, ndio mpaka hata watu wa Instagram wakaanza kunitafuta.
Kufahamu, yeah, of course. Nana, mbali na trend ya milioni 300, uviksini wako, mziki wako, trend kubwa ya Nana miezi iliyopita hii nyuma ni mahusiano kati ya Patel Mwakitobile na Bagel Nana. Yalitend kwa muda mfupi sana sana. Yalikuwa ni mahusiano kama yalivyosema ni mahusiano. Nilimoji pia Patel na akapiga simu live na ukaconfirm hilo, au ilikuwa ni pia ni sehemu njia mojawapo ya kutokea?
Kiukweli mi na Patel hatujawahi kuwa kwenye mahusiano, hatujawahi kudate, hatujawahi kuwa wapenzi. Mi na yeye tulitafutana ili tufanye content, na imetokea kwamba ile content watu walikubali sana, wakawa wanapenda ile couple, wakawa wanataka tu, yani hivyo.
Muendelee,
Lakini sisi tulivyomaliza content yetu ikabidi tusitishe,
mkataba uishe.
ya mkataba uliisha, so ila hatujawahi kuwa kwenye mahusiano mimi na Mr. Patel.
Kwa hiyo kisi, kukaa kitandani,
Kama unakumbuka zile clip vizuri, mimi sijawahi kukiss naye kwenye hivi, yani ile romance kabisa kwamba watu wanajua kwamba hawa kweli wana date. Tofauti na wale wanawake wengine ambao walikuwa na waposti. So kwangu mimi hata watu walikuwa wanatoa comment zao, oh, mpaka tuone ulimi ndio tutaamini. So it means kwamba kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanajua hichi kitu ni tunafanya kama content.
Kama content.
Yes, na nashukuru kwenye hilo pia.
Kwa hiyo kuiba chaji nini zote kwa ni content.
Yeah, hata kunipiga pia ilikuwa ni content.
Kwa hiyo ulipigwa kweli kwa ni content.
Hapana, ile siku nilianguka and then nilikuwa naye, so kwa zote walikuwa wanaona tulivyokuwa live. So ikabidi tutengeneze hicho kitu, lakini Patel sio mtu wa kupigana.
Ni mtu mwema.
Yeah, ni mtu mzuri.
Kwa hiyo mbali na content unaweza ukadate na Patel? Yaani mbali na content.
Hapana.
Kwa nini unaweza ukadate naye?
Kwa sababu tumeshajenga ule urafiki, nimemfahamu, najua mambo yake, so siwezi kudate naye. Tumeshakuwa
Au hayupo kwenye ligi zako, sio level za Bad Girl Nana.
kiukweli mapenzi hayana level wala type.
Mm.
Ukipata mtu ambaye anakupenda, anakuthamini, anakujali, haijalishi, unatakiwa umu-accept the way alivyo.
Mm. Mm.
So haikuwa kuhusu type, ila tu ni mazoea ambayo mimi na yeye tuliwekeana.
Mm.
So ni ngumu kwa mimi na yeye kudate. Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukadate na Patel bwana.
Hapana, siwezi.
Hawezi eh? Hata kujaribu.
Hapana, siwezi kudate na Patel.
Patel kwa muda mfupi ambao umekaa naye ni mwanaume aina gani?
Patel, mcheshi, anapenda sana masiara kuliko kuwa serious, cha kwanza.
Mm. Mm.
Cha pili, ni mtu ambaye anajali. Yaani anaweza akachukulia jambo lako wewe kama la kwake.
Mm.
So ni vitu ambavyo nimemjulia Patel. Cha tatu, ni mwepesi kushikwa akili. Yaani hicho ndo kitu ambacho anakamatika ya, yani hicho kwamba ni anaweza akawa tu na rafiki yake akamuelekeza kwamba hichi kitu fanya hiki na yeye akafanya bila kujifikiria.
Anakamatika. Mm.
Yaani anatumia hasira. Anatumia hasira kabla ya kufikiria kwamba hili jambo litakuja kuleta madhara gani. So hicho kitu nacho anacho.
Mm. Simu ilizua mtafaruko mwingi ya iPhone 16 kwamba ile clip ambayo ilionekana amekuja kukuzawadia uliokuwa kwenye saloni moja ya nywele, ukiwa na msanii mmoja wa kike Gigmani, akashangaa na yeye pia wewe kuzawadiwa iPhone 16. Baadaye ikaja ikajulikana kwamba iPhone 16 ya mkopo.
Ile pia ni content. Lakini maswala ya kukopa, kufanya nini, ni maswala yetu sisi wa binadamu, ni kawaida.
Kawaida. Mm.
Kila binadamu anakopa.
Mm.
Umenielewa? Kwa njia yote ile, iwe mkopo mdogo iwe mkopo mkubwa, ni maisha ya kawaida. So hata mimi ukija ukasikia nimekopa, mimi ni binadamu, so saa nyingine nakwama.
Mm.
So I have to do it. Ili mradi lengo langu nilikamilishe. So nimeonyesha pia watu kwamba hata Bad Girl Nana kuna kipindi anakwama, anakopa.
Kabisa.
So mnatakiwa uelewe hivyo.
Mm.
Serikali yenyewe inadaiwa, kwa nini Bad Girl Nana asidaiwe?
Asidaiwe.
So ni kitu cha kawaida.
Mm. Wewe na Kibomba mkoje sasa hivi? Bad Girl Nana?
Kiaje?
Yaani urafiki wenu ukoje?
Sijawahi kuwa rafiki yake, hajawahi kuwa rafiki yangu. So no comment.
Kabisa. Kwa hiyo hujawahi kuwa na urafiki na Kibomba?
Hapana, unajua maana ya urafiki ni kubond, alafu pia ni kuheshimiana, ni kupendana in real life. So kama rafiki, ukimkosea pia anaanza kukufuata wewe kama wewe kabla ya kupeleka jambo, yes, public.
Mm. Ya kupeleka public.
So anakufuata.
Mm.
Yani kitu mpaka kitoke public, it means kwamba sisi tumeshindwa kuelewana. Lakini from nowhere huwezi ukatoa mambo ya rafiki yako, whether ni ya ukweli au ya uongo, public. And then ni mtu ambaye hanifahamu, hatuna hata miezi mitatu kwamba she knows me completely. So aliongea vitu vya uongo, tukashindwana.
Yeah. Mm.
So ninaweza nikasema ni hatukuweza kubond, yes.
Amkuweza kubond in that case. Yeah. Kesi za wewe kwenda mahakamani, kupelekana mahakamani, kutukana na mitandaoni, labda kwako ilikuwa ni experience gani?
Sijawahi kwenda mahakamani kakaangu.
I mean kwenda polisi.
I'm a decent girl and mpaka tumepelekana mapolisi huko, it was mimi nilikuwa na arabi yake cause alikuwa ananitukana and yeye pia alikuwa amesema kwamba mimi nimezusha picha zake za utupu mitandaoni, which is not true.
Mm. Mm.
Yeye ndo alichukua zile picha, mimi nilimtumia yeye and then yeye akachukua zile picha akaziweka TikTok live.
Oh.
So obviously hata tulipofika polisi wakamwambia kwanza hizo sisi tunazijua picha zake and videos.
Mm.
So It was not a big deal, ndio maana wakataka sisi tuelewane, tupatane. Though mimi nilikuwa sitaki, ikafikia point kwamba yeye akabidi aongee na mimi in person kwamba bwana, naomba tusameane, yaishe, sisi binadamu, and hapa tusiposhindwa kuelewana watachukua simu zetu za kwako wewe na mimi. So mi ikabidi nimuelewe kwa sababu mi simu yangu pia inanipatia kipato, so ni ngumu kuacha simu yangu polisi.
Polisi, yeah.
So ikabidi tuelewane na nikamwelekeza kwamba basi kama ni hivyo tumeombana msamaha, basi hiki kitu kisijirudie tena, tuwe tu tunaheshimiana basi, hata kama hatutokuwa tena washikaji. Lakini hata hicho alishindwa, akakaa kama I don't know 2 weeks or 3 weeks, akaanza drama tena, so ikashindikana mi na yeye tena kurudiana urafiki. Mi sipendi drama. 'Cause I'm the drama queen. Yani ukiongelea swala zima la drama, I'm the drama queen. Lakini wewe ukiniigizia drama, siwezi kubond na wewe. Yeah.
Ile issue ya kwamba unataka kugombana naye mkiwa baa, mkiwa nini, zile stories za kuwa anaongea Kibomba zilikuwa pia ni content au pia ni sehemu ya nyinyi ugomvi wenu tuseme in that case?
That girl, content zake nyingi yeye ni za ugomvi kama unamfuatilia, yani yeye akigombana na mtu ndo ana trend. So she can say anything, hata cha uongo. Sijawahi kugombana na mtu baa. Mimi ni mtu ambaye na hekima na nikikosea, kaka Chris, na najishusha, naomba msamaha kwa sababu haya ni maisha.
Yeah.
So siwezi kumtungia binadamu mwenzangu uongo ili mi nionekane mwema, ni kitu kibaya.
Uongo.
So yeye hicho kitu ni anacho na watu wengi wanamfahamu. So siwezi kumwekea, nimemsamehe na nimemwacha na maisha yake, kwa sababu huwezi ukamrekebisha mtu kama yeye ni ndo tabia zake hizo, kazaliwa yupo hivyo.
Yeah.
So yeye kashakuwa mtu mzima, mimi ni nani wa kumrekebisha?
Kwa kumrekebisha.
So kama unamwona mtu hamwendani, unamwepuka. Yeah.
So far TikTok kwako imekuwaje? Brand yako imekuwaje na TikTok?
TikTok, as long as una post content ambazo watu wanazipenda, so you can still push. Lakini pia watu wangu mimi hawataki mimi niwepo kwenye drama za namna hiyo, kwa sababu hawajanizoea hivyo. Hawataki niwe kwenye drama za ugomvi, hawataki niwepo kwenye drama za matusi, kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Lakini wamenisisitizia kwamba watu ambao wana hizo tabia niepukane nao. So mi sitaki ugomvi nao, sina ugomvi nao, but I will try to keep distance na hao watu. Yeah.
Bage nao una mahusiano? So far.
No comment. No comment.
Bwana, kama wewe ni mtu wa Nana umekanwa huku. Ukisikia mtu akika anakuambia no comment, umekanwa.
No way, sijamkana mtu yoyote, but nimesema no comment.
Yeah. Yeah.
Yani kwa sasa hivi
You like to put private, huh?
I think, yani kwa sasa hivi sitaki kuweka swala la mahusiano kipaumbele. Yes, mi napenda tuongelee kuhusu kazi na vitu vingine, lakini mahusiano tusiwekee kipaumbele sana. So if anything ambacho kinanihusiana na mimi na mahusiano yangu nitakiposti, ambacho kiko serious nitakiposti, na ikifikia wakati ambao I'm ready to talk about my relationship nitailiongelea.
Okay. TikTok imekuwa sehemu ambayo imemfanya Nana akapime ukimwi. Hiyo experience ikoje? Yaani ulipata wapi ujasiri kwamba okay, I'm going to do this shit kwa sababu ametaka nifanye, let me go do it.
Kaka Chris, mimi ni mtu ambaye najali sana afya yangu, cha kwanza, and ile drama alo create Patel ilikuwa imenikwaza kiasi, I mean 80%, kwa sababu alinitamkia kwamba kama haunitaki nitakufanyia kitu kibaya, nitakuongelea vibaya and huwezi ukanistopisha, you know? So mimi nilichukulia kama he will just talk kama vile alivyofanya na Kibomba, yeah, but kutegemea kwamba ataenda kufanya interviews and then ataongea vitu ambavyo havikustahili kuongea.
Ufanye, yeah.
So comment zilikuwa nyingi and I had to prove. Umenielewa? Ni mtu ambaye nacheki afya yangu, but then I had to prove it to them kwamba huyu alichokuwa nakiongea na kizungumza ni cha uongo. So ndio maana ukaona zile lives nimeenda nimepima, ili mradi tu kila mtu aone.
Aone.
Ndio maana ya live ni kwamba Kitu nachokifanya dakika hii, muda huu, ndo maana nilifanya vile, but haikuwa my intentions, kwa sababu afya ya mtu ni personal ya mtu.
It's private.
Ehe, it's private. So hata kama kwa mfano ingekuwa ni kweli, lakini isingefaa yeye kutamka namna ile, kwa sababu ana mashabiki zake. Huwezi jua yes, huwezi jua watu ambao walikuwa wanamfuatilia wana nini, labda hawana afya nzuri wengine.
Na influence kubwa, of course. Mm.
So ni kitu alichokifanya ni kibaya.
Mm.
Ameonekana kwamba ni mtu ambaye ananyanyapaa. So kwangu mimi ndo maana nikapima and then nikaelewesha kwamba next time don't do this to anybody, kwa sababu huwezi jua you have your fan amekupenda na anaumwa, ametaka kuwa karibu yako, au rafiki anaumwa and then akakuweka wewe karibu, ukajua, ukaona vidonge vyake, and then wewe hapo ukaenda kumtangaza.
Mm.
How would that person feel? Sawa, mimi naona nimekutwa sina, lakini mwingine akakutwa nayo, haya akafanya suicide. Ni kitu gani umemfanyia mtu? Yaani mtu afe kwa ajili yako ni kitu kibaya.
Mm.
So kama binadamu tunatakiwa tujue kwanza kuheshimu private ya mtu na pia kuficha siri za mtu. Ugonjwa tumeumbiwa sisi binadamu.
Mm.
Sawa, wewe sasa hivi unaweza ukajiona ni mzima. What if 2 years, 3 years ukakutana na mtu? Sasa hivi mtu anayeumwa haonekani, kaka Chris.
Au mm.
Mtu anaweza akawa na afya yake, ana mwili wake mzuri, and then ana magonjwa yake. And then wewe ukaja ukamtangaza. Sio picha nzuri.
Kabisa. Exactly. Let us talk about your work, Nana, right now, kwamba ulikuwa kwenye mziki, tumekufahamu, umeshatoa ngoma zako baadhi. So far mziki ukoje mpaka sasa hivi? Kuna kitu gani kipya?
Mziki kupush wewe kama wewe sio kitu rahisi, lakini ninawaahidi mashabiki zangu, ukimya wangu ni kitu ambacho kimenifanya nijipange vizuri. So sitawa let down na nitawaletea kitu kizuri, kwa sababu mimi mziki ndio maisha yangu. Naweza nikasema hivyo.
Mm.
So wasinikatie tamaa, waendelee kunifuatilia na kuwepo na mimi na kunisupport. Hilo ndo kitu ambacho Bad Girl Nana anaomba kutoka kwa mashabiki zake. Yeah.
That's it. Kwa hiyo tutegemee kazi mpya kutoka kwa Nana soon.
Tena kazi nzuri kutoka kwa Nana Badi, yes.
Ah, unatoa lini ngoma?
Very soon. Unajua mambo mazuri hayataki haraka. So very soon watu wataona na watafurahi.
Mm. Kumekuwa na taswira ya kwamba wasanii hasa wa kike, upcoming artist, mmekuwa mkinyanyaswa sana na madirector naamini na producers wakiwataka kimahusiano. You have nice music, sawa, unataka promotions, unataka good music, you have to give me something so that you can get that good music. Kwako Nana, isha kutokea kitu kama hicho?
Yeah, isha kunitokea mwanzoni nilivyokuwa kabla sijaingia kwenye video vixen. I told you I was young, very young, and ukiingia studio hivi like everyone is like, hiki kitoto kinafuata nini studio, you know?
Mm, mm,
So ma producer wakawa, kuna this producer siwezi kumtaja, he wanted hivyo kuni, and nikaenda kulia sana kwa hao madada. Hao madada sasa hivi ni wanajulikana, yes. Ehe, ambao niliwakuta pale studio, I was like, huyu producer alikuwa anataka ku take advantage na hivi na hivi, kwa nini imekuwa hivyo? Na nimekaa studio like kuanzia saa 9 mpaka saa 3, na nikamwambia mimi mama ananipigia simu nikiwa nipo nyumbani, sijawahi kuchelewa nyumbani.
mm,
Ikafika saa 3 akaniambia, oh, mpaka rekodi huyu msanii ndio wewe utaingia. And I was like, sawa. Nilivyofika mule akawa anataka kunilaghai, and nilitoka nikakimbia, nikamfuata yule dada kwenye bajaji nikamwambia, ndo akaanza kunishauri. And huyo mdada right now, rest in peace, Aitham Kim, akaniambia, mdogo wangu, sisi wenyewe tumepitia hivi vitu vyote, kwa hiyo ukitaka yani sisi tumeanzia huko huko kwenye vixening, tumeanzia kwenye nini, ehe, kwanza hebu wewe una muonekano mzuri, be a model, fanya hivi, umenielewa?
mm,
Sasa hivi fursa za mavideo vixen zinatoka, watu wanataka kushoot.
Ni nyingi, yeah.
Ehe, tafuta tafuta hivi hela vyako, ingia studio, lipa mwenyewe. Lakini hizi za kuomba hivi na kipaji ni push, inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu watu wanataka kuwatumia watu, alafu pia utakata tamaa kwa sababu utaenda kwa huyu atakutumia, haya utaenda kwa mwingine, inakuwa sio picha nzuri.
Ni push, yeah. Mm.
So mimi sikutaka hicho kitu kwenye maisha yangu, ndio maana nikaamua nitafute. Mimi nimefanya hadi kazi saluni, yaani mradi nitafute kipato changu mwenyewe. Ile saluni ambayo nilikuwa nafanyia interview, nilikuwa nafanya kazi, wakani brand hizo interview walikuwa wanaziita kwamba huyu mdogo wetu tumpush, kwa sababu kwanza nilikuwa na influence ya wateja, so akaona kwa nini tusimpatie na yeye, ehe, sababu nilikuwa nishaanza kufanya videos kwa nikawa hela za video vixen hazinitoshi mimi, hadi kwenye saa ingine kama sishuti, nilijifunza hadi makeup, nikawa nawaambia maproducer, madirector kwamba mkiwa mna naniliu makeup artist mwe mnaniita.
Mm. Mpe support hiyo. Mm.
Na kweli kuna huyu director alikuwa anaitwa Lucas Swahili, alikuwa ananisupport sana, ananiita njoo upake makeup, ananilipa.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mpambanaji, niseme ukweli. Yaani nilipotokea sijatokea kwa njia za panya, nimetokea kwenye hustling.
That's good. Mm.
Kwa hiyo mtu akiona hivi Bad Girl Nana, zile video zangu, clip zangu, interview zangu, kila mtu sasa hivi anafanya ili mradi atafute trending, lakini kiuhalisia ni mtu ambaye nimepambania ndoto zangu.
Mm.
Yeah, iko hivyo.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa Nana, ni kuuliza swali moja, Simba au Yanga?
Mi ni Yanga.
Hey, utoporo.
Mm-mm. We, unamjua Mayele.
Zuchu ama Nandy?
I like both. Wote.
So you don't choose.
Na support wote.
Mm.
Yeah.
Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize.
Damn. Mungu wangu.
Choose one. Diamond Platnumz, hapo tunasema Nana, hapa kuna collab na kutoka hapa. Yaani tunakupa mmoja tu hii hapa studio, hii hapa unasema naye, Istukizo hii hapa. Diamond Platnumz, Alikiba and Harmonize.
Hey, Mungu wangu mtaniua. Umemtaja nani wa kwanza?
Diamond Platnumz, Alikiba and Harmonize. Choose one.
Hapo bwana pagumu bwana. Basi niambie choose two.
Mka-collaborate naye. Ah, wewe mmoja tu, yani hapa Istukiza nakusubiria studio hapo, wewe chagua mmoja aingie.
Nikarekodi naye.
Eh, yani mmoja hapa ambao unajua mimi, sababu ukishamchagua mmoja si ndo noma, ndo noma huyo. Kwamba hapa huyu ndo huyu. Eh.
Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Okay, so WCB, Konde Gang, King Music.
WCB.
Afu hujamchagua Diamond. Au party chance.
Hamna, unajua kila model like Diamond Platnumz, you understand?
Mm.
So tuwape fursa na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri.
Mm. Mm.
Like nyimbo ya Harmonize Furaha Yangu is a very good song.
It's a very good song.
Yes. Alafu pia waga ni msanii ambaye anaongelea maisha yake, ya mapenzi yake, so napendaga kumsikiliza.
Mm. Kumsikiliza.
Ya ni mkweli, hata kama kitu kitakuwa kinamdhalilisha, he's yes, yani ni type of a man, anaongelea type of a man kwenye nyimbo zake kwamba he's ready to kneel, kuonekana chizi mjinga, but yani kwa ustaa wake, but he's doing a lot of crazy shit.
Yeah. He's an honest guy. Yeah. Mm. He's doing good.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Yeah. Mm. Okay, final question. Between these two weddings, ipi kwako ni bora? Amisa's wedding and Jux's and Priscilla's wedding.
Nisiwe mnafiki.
Eh.
Jux kaua.
Dominile.
2025, he nailed it.
Mm. JP 25.
He nailed it.
I need that guy. Yeah.
Wedding imefika hadi Nigeria, come on.
Mm.
Nikisema tofauti nitaonekana mnafiki. Ila Juma Jux, he won this trend.
Exactly. Yeah. Basi bwana mtazamaji au nikuite mwanafamilia wangu wa The Podchat ndani ya The Biz Media, umesikia mengi ambayo yalikuwa yakimuhusu Bad Girl Nana, au amesema jina lake kamili ni Nancy. Mimi sina la ziada, lakini nimefurahi kwamba amekuwepo leo sababu nimemtafuta sana zaidi ya miezi, hatimaye leo nimempata. Alikuwa yuko busy na mambo yake, lakini tunasema asanteni sana. Tumeuliza maswali muhimu Kwa hiyo kama kuna swali nimelisahau kwenye comment, mtaniambia ni swali gani ambalo nimesahau, atalijibu kwenye comment. Tutaingia hata live ajibu hayo maswali. Bagnana, unaweza kuaga mashabiki zako tu afu tukafunga kiasi hiki.
Okay, mi nawapenda sana and naomba muendelee kunisupport, sitawaangusha na muendelee kumsikiliza Chris. He's very genius, this guy. So asanteni sana.
Nimesifiwa wewe. Oya. Oya we, sikia. Until next time, this is the Paul Chat na E ni The Beast Media. Bye bye.